Nani huyu aliyezichukua dhahabu zangu? Yaani kuna mtu anataka kunichokonoa. Anataka tuonyeshane kazi, si ndivyo? Basi sasa kazi na yeye hanayo. Pumbafu. Nitamjua tu huyu mshenzi na lazima nimfanye kitu mbaya.
Ni mimi niliyechukua hizo dhahabu, kwa maana ni mali yangu. Na wakati mwingine usije ukarudia kuja kuniibia, kwani nitakuua.
Kudadadeki, kufa hakuna bleki. Yaani unaweza ukajiona wewe mwamba, kumbe kuna miamba kukuzidi. Hii kubwa sijawahi kukutana nayo. We bwana nyoka, kwa hiyo siku hizi mmebadilisha utaratibu, mnajigeuza nyoka. Wewe ni nani? Hebu nieleze.
Bibi Kalembwane, vipi? Mbona hivyo mbio mbio? Halafu umekuja na nguo za kazi mchana kweupe. Huoni kama watu watatushangaa? Kuna tatizo gani? Halafu mbona umekuja ghafla bila hata taarifa? Nini tatizo?
Mzee Popo, ukiona mtu mzima anajamba, ukiona mtu mzima analia, jua ana jambo. Mwenzako hadi nakuja hapa yamenikuta, tena yamenikuta haswa. Navyokuambia mzee Bweku katugeuka. Mzee Bweku amekuwa kituko. Huko nilikotoka vurugu mechi, vurumai nakwambia. Amewageuza Selemani na mama Sikujua, wamekuwa viumbe wa ajabu. Selemani kawa njiwa, mama Sikujua kafanywa bata. Nivyokuambia wanahangaika kurudi kwao wanashindwa. Mimi mwenyewe ikabidi nifanye niko upande wake, lakini mimi simkubali hata kidogo. Sasa mimi simwezi mzee Bweku, unajua nguvu zangu ndogo. Nikaona bora nifunge safari hapa niende kwa undugu, nikaombe kampani kwa mzee Popo unisaidie.
Halafu huyu mzee Bweku kwa nini anajifanya yeye mwamba Saidi Kizota? Yaani anaonea watu, napata taarifa zake kila mara, wachawi wote wanamuogopa, lakini hana lolote jambo. Na mimi nikwambie kitu, wala usihofu Bibi Kalembwane, wewe mshirika wangu wa muda mrefu, lazima nikupe kampani katika hili. Tutakwenda kumpiga kombora na kumuonyesha heshima. Mjinga sana yule. Uchawi gani kushindana na wachawi wenzako? Raha ya uchawi kuroga wasio wachawi. Ye kutwa kushindana na wenzake, kutaka ubingwa. Tutamuonyesha. Na mimi mzee Popo, wewe wajua kazi yangu hainaga mambo kombo, haina kona kona, wala hainesinesi, imenyoka kama rula.
Sawa mzee Popo, mi nimekuelewa na nilijua usingeweza kunitupa kwenye hili. Yaani yule mshenzi nataka ukampopo bawe, mpopo bawe ili awe na heshima, manake atakuwa na akikaa hivi akijifanya hata kujifanya mwamba, tutamwambia una nini wewe, umepopobaliwa. Mshenzi ndo atakuwa na adabu. Basi mimi acha nikwage niende zangu, si unajua tena jamani, nimekuja hapa ghafla binivu, halafu hata giza lijaingia vizuri, na wewe nimekukuta ndo ulikuwa unajipanga uingie kwenye mashambulizi. Kwa heri Mwego.
Bi Kalembwane, na we mbona wakuwa na haraka hivyo? Mambo gani wataka kuja na kwenda kama mgao wa umeme? Umekuja, ingia ndani kwanza, tutulie, tuongee mawili matatu. Sie watu wa zamani bwana. We hujanimisi kweli? Ina maana kumbe umekuja hapa kwa sababu una shida. Usingekuwa na shida usingekuja. Acha ujinga wako. Twende ndani kwanza tukasalimiane vizuri.
He, kusalimiana vizuri hiyo kwema, ina usalama ndani mwe. Acha umalaya wako mzee, na wewe umezeeka bado tu ukomi, huchoki. Mwone eti tukaongee vizuri, tuongee nini? Tushasalimiana na tumeelekezana matatizo, tumekubali kusaidiana. Mimi naenda zangu, Na unataka kunichosha, unataka kunichanganya.